Ndio maana tunaambia sisi waganga wa tiba asili ni wachawi, lakini sisi sio wachawi.
Mpanda Hoteli safi, waganga wa jadi safi, wazee maarufu safi. Ndugu zangu, sababu iliyosababisha niwaite mimi ni sababu moja tu. Mimi nimeona kwamba kwa sababu tumeshatembea kwenye makundi yote, sasa niweze kuwasikiliza, baadaye mtapata nafasi ya kila mmoja mmoja, sawa, kutushauri sisi viongozi. Na bahati nzuri niko na wenyeviti wangu wa mtaa, na wote mnatoka kwenye kata yetu ya Mpanda Hoteli, wengine mnatoka Msasani, wengine Tambukareli, wengine Mpanda Hoteli. Mtakuwa na maneno ya kushauri nyewe kama wazee, lakini wale waganga wetu wa jadi mtakuwa na maneno ya nini ya kushauri na kuelekeza.
Nawashukuru waganga wenzangu kuweza kukaa kwa utulivu na amani. Na mimi naongea hapa naitwa Mwalimu Mzee Abdalla kwa sababu mimi ni mtu mdogo. Sema hapa akasema hapa ni mtu mdogo sana, nyinyi ndio wakubwa zangu. Sisi waganga wa tiba asili tunapofanya huduma zetu hizi, tunakuogesha dawa. Kwenda kuogesha dawa makaburini ni kosa kisheria. Sawa jamani? Ukionekana kule sasa unadhalilisha waganga wenzako kwamba waganga wachafua mazingira, tumekuta kuna mavyungu, kuna manguo, tusifanye hivyo jamani, sawa eh? Kwa tubadilike sasa. Maana sema hapana, hawa ni waganga. Ndio maana tunaambia sisi waganga wa tiba asili ni wachawi. Lakini sisi sio wachawi. Sisi tunatibu kawaida kabisa. Ila wapo baadhi ambao wanakwenda kufanya mambo yao kule. Sasa atakayeonekana anakwenda katika taratibu za makaburini, basi ikamatwa, sisi tunamkataa. Tutakuwa hata jamani? Kwa sababu tunapokwenda kule kuna watu wanafuatilia. Ina maana katika mimi au wewe ukaenda kukamata kule, unaambia nyinyi ndio mmesimama mazingira haya. Sasa unapoenda kuweka matatizo yao kule, watu wengine wanaenda kupita, wanaenda wanakuta kule, maana yake unafanya kazi gani sasa? Unatibu au unaenda kuleta matatizo? Kwa hiyo tuache. Na serikali jambo limeshazungumza kwamba halitakiwi. Unachukua vyombo vyako unakwenda kwa njia panda pale, limeshakataa, serikali imekataa kwamba tusiende kuweka pale. Mtibie kistaarabu vizuri, na hata kama unaogesha nyumbani pale watu wako waogeshe, lakini sio kwamba unaweza ukaweka choo kimoja cha wanawake mmoja wanaume mmoja wanaungana. Tengeza taratibu yako vizuri katika sehemu ya kuogeshea wanawake, tengeza vizuri ili waweze kuoga kivizuri. Sio mtu anaoga anatoka na mwingine anafika anaingia sasa, hapana, weka mazingira yako vizuri kiustaarabu. Sijui tunaelewa jamani, ndugu zanguni.
Anaitwa Michael Edward Lusambo, ni mwenyekiti wa kuhifadhi mila na desturi mkoa wa Katavi na kanda ya Ziwa Tanganyika. Waganga wenzangu, mganga ana asilimia 60 ya watu wanaotibu nchini, serikali ina asilimia 40. Mzee, ni kweli kusiko kweli? Hiyo takwimu tumeichukua kutoka wapi? Hospitali ina asilimia 40. Ni kwa nini sisi tusiende kifua mbele? Waganga muwe na siri wakati huu ni wa uchaguzi. Nafikiri kutwa kwangu naweza nikapata watu 10 wageni, mheshimiwa, kutwa. Sio kwamba wote ni wagonjwa.
Tendo la kutangaza waganga waongo ni lile tendo la serikali kuruhusu waganga wao wanaweka mabango. Tunaomba huo msaada tuondolewe hilo shida la mabango. Mganga anayetambulika sifa yake yoyote ile itamuonyesha huyu ni mganga. Ameandika bango, natibu ukimwi, kisonono, natoa fedha. Yeye ukiangalia nyumba yake haifanani. Hizo fedha wewe kwa nini usimtengezee mwenzio apate hela? Alafu unasema kwamba mimi natengeneza watu wapate hela. Kwa hiyo kwa niaba ya waganga tuwasaidie kabisa kutoa kero ya mganga asio anaitwa serikalini waganga matapeli. Kumbe matapeli wapo, serikali inawaona, inashindwa kuwashughulikia. Serikali inatutafuta waganga kipindi cha kampeni. Tuangaliane sana, naomba kuwakilisha.
Pia sisi kwenye kikao hiki mheshimiwa, nitaongeza moja la kuwatuma inapokuwa Mwenyezi Mungu atakaporuhusu kwamba umepita. Hili swala za dini kusimama kusema waganga ni wachawi, ipo siku tunawafikisha mahakamani. Mmesikia waganga?
Mtu anayeenda kuogesha dawa makaburini, huyo ni mganga au ni mchawi? Ili upate mali, basi hebu niletee viungo vya albino, niletee viungo vya watu. Huyo anakuwa mganga au mchawi? Tusipate taarifa kutoka kwa viongozi wetu wa dini kwamba njooni muone makaburi watu wanaviogea. Unaenda makaburi unakuta amefukuliwa, kuna midoli huwa inatengenezwa ile ya udongo. Unaambiwa sasa panda hapa juu ya kaburi, tunatoa matatizo yako yote ulionayo, tunampa mdoli abaki nayo. Sasa mdoli unampa matatizo aende nayo wapi?
Wengine wanasema tunatoa matatizo yote tunampa marehemu aliyolala hapa. Kuna vitu ambavyo vinaleta ushirikina ambao kumbe kwa wataalamu wa tiba asili wala hawana. Ni watu wachache tu wanachafua ile dhana, inaonekana waganga ni wachawi. Kumbe kuna tofauti ya hayo makundi mawili.
CCM oye! Wazee oye! Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Mmetenda mambo makubwa na mambo mazuri. Na mimi kwa sababu mimi ni muumini mkubwa wa Mwenyezi Mungu, na hapa kila mmoja ni muumini wa Mwenyezi Mungu. Awe mganga wa jadi, hata anapotengeneza sema nenda Mungu atakusaidia. Nadhani ni hivyo, si ndio? Kila mmoja anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Ninayemwogopa ni Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuua roho siku moja ikafa, sio mwanadamu ndugu zanguni. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwaombe, maswali yako mengi, lakini niahidi kama nilivyowaita sasa hivi, nikipitishwa Mungu akanisaidia, mkaweka mkono wenu na Mungu akapata kibali nikapita, nitafanya kikao cha maagizo na ninyi ili mniambie sasa, diwani uliishia hapo ulipotuambia, tunakuagiza hili hili hili, kama tulivyokaa namna hii. Naomba mjipige makofi. Umeniagiza ndugu zangu, naomba nitayachukua. Kwa wengine jamani, tunaomba tuwe tunakuwa na siri. Yawezekana tukatoka hapa nikaja mkuu, hebu sema maneno mawili matatu, tunakuwa na siri basi. Sio kwamba diwani amekuja kwangu. Kwa hiyo niseme tu maanangu nini ni kwamba haya mambo tunayoongea sisi, haya mambo tunayoombana sisi, haya mambo tunajaribu kuongea, tunaongea kutoka moyoni ndugu zangu ni wazee. Mimi nishukuru tu uongozi wa ndugu zangu. Mimi sio hela, mimi sio dhahabu, mimi sio almasi kwamba nitapendwa na kila mmoja. Kwa sababu almasi inapendwa na kila mmoja na hela. Mimi naombeni kwa wale ambao mnanipenda, endeni kuniombea. Lakini hata wao ambao hunipendi, nenda kamwage sera za mtu unayemtaka, usinitukane. Nimekufanyia nini? Na naombeni ndugu zangu niwaambie, atakayekuja kwenu aongee sifa za yule mtu anayemleta. Usianze kuanza kuona huyu bwana ni Mhutu, unataka kutambika? Huyu bwana ni mweusi, kwa hiyo unataka watu wajikirimu? Sasa unafikia sehemu vitu vingine ndugu zangu, tuambizane ukweli. Wewe nenda kama na mtu wako ambao unampenda, nenda kamwage sera ndugu zanguni. Huyu si yuko amemaliza form 4, wa kwangu na form 6. Si ndio? Huyu ana milioni 50 benki, wa kwangu ana milioni 200 benki. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwapongeza na kuwashukuru na kuwaomba kwamba tuendelee kuwa pamoja ndugu zanguni. Naweza kuwa nimefanya jambo ambalo haliwezi kuwafurahisha watu wote, kwa sababu mimi sio Mungu, mimi ni binadamu, tuna mapungufu yangu. Kwa hiyo ambaye ataona kwamba jambo hili nimefanya jambo baya, naomba nisamehe.
Mheshimiwa Diwani, nakuomba usitembee una kiroho kinadunda sana. Tulia tu. Vijana tu nani wazee tupo tunafanya kazi.
Ndugu diwani, tuko bega kwa bega na wewe, kazi nyingi umetufanyia, ila baba tunasema Mungu akubariki.